Nao hapa kwenye ligi hakuna ubaya ubwela, ni ubaya ubwege.
Utani uko pale pale.
Wao ni mabwege tu huko waliko.
Lakini sasa hivi mnaamini kwamba ubaya ubwela kwenye klabu bingwa?
Kwenye klabu bingwa kidogo kama wao walivyoamini, kama yeye alivyoamini kwamba wakati mimi wananinyua pia walikuwa wananiambia hivyo hivyo nitamke.
Kwa ubaya ubwela au sio ubaya ubwela?
Bahati mbaya sana TV3 kipindi hicho mlikuwa mna majukumu mengine. Tunajua TV na majukumu mengi ya kitaifa, kwa hiyo hamkuwepo, ila mngekuja.
Atuambie sasa hivi ubaya ubwela au sio ubaya ubwela?
Kwa sasa hivi hapana, hawako wengi hawa. Hapana, sio ubaya ubwela, sio ubaya ubwege tu.
Asema ubaya ubwela.
Wamepata kagoli kamoja.
Lakini si pointi 3.
Pointi 3 ya kagoli kamoja. Sisi pointi 3 za ushindi zile za magoli matatu.
Lakini mlipata pointi ngapi?
Pointi 3. Pointi 3 lakini taja na magoli. Na magoli yenyewe sasa unaweza ukaombea mkopo ukapata kama goli la Mzize. Yaani goli unaliona ili sasa ni goli. Unajua raha ya goli pia, yani liwe lina utamu. Sio mpira unachezwa tu kama waona kama magonga nyoka. Unajua mimi nimejitahidi sana kuangalia jana. Niliona kama nyoka, unajua mimi naangalia pia movie za wanyama, kama nyoka wanakimbizana kimbizana uwanjani, lakini
Kituo kinachofuata ni Al Hilal Mauritania dhidi ya Florent Ibenge.
yeah.
Mnaenda kuchomoa. Jana Al Hilal tayari ameweza kufuzu kwenda hatua za robo finali.
Sasa sisi, mimi sina mashaka tena na Yanga hii. Yanga hii ni Yanga nyingine ambayo tukiangalia kwenye upande wa ligi huku tumeona 5G zimepatikana. Tukija hapo kwa Mkapa tuliona shughuli tuliyoifanya na tuna hasira nao jamaa kwa sababu walitufanya kitu kibaya pale kwa Mkapa. Tunaenda kukutana nao wakati Yanga yetu ikiwa iko imara. Unajua kipindi cha kile tuna mgogoro kidogo, kipindi hicho nilimsikia na ndugu yangu nani Msukuma alikuwa anazungumza kwamba kipindi cha Gamondi kidogo wachezaji walikuwa wanakunywa bia na aliwalipia bia 800,000. Rafiki yangu Msukuma nimemsikia, rafiki yangu sana mheshimiwa.
Tumeona. Wachezaji walikuwa wanapata uhuru.
Walikuwa wanapata uhuru. Sasa hivi tuna kocha Mjerumani. Unajua Ujerumani kimsingi ndio iliyotawala dunia. Na Ujerumani ndio iliyoleta ile vita kuu ya kwanza ya dunia. Kwa hiyo ukimuona mtu Mjerumani mwanaume kweli, hata Benzi tunayoiona inatoka Ujerumani. Kwa hiyo Sead Ramovic ni mwanaume kweli. Huwezi ukaleta ukanywa bia zako pale za ovyo. Pale unakunywa kama ni waini kidogo.
Nagusa.
Kidogo unagusa, ukiingia uwanjani unapiga. Sio ile mtu alikuwa anakunywa mpaka nani kama na mataptap Msukuma rafiki yangu, sio kwa uliwanunulia mataptap.
Anazungusha vimacho.
Kwa hiyo kama tunafika sehemu tuna timu kama hii ni nzuri ambayo ina heshima. Sasa hivi kocha na ndevu zake, masikilizano yapo kambini. Sasa hapa hatuwezi tukashindwa kushinda game yoyote ile. Hapa hata ingeletwa timu gani kutoka mbingu gani, hapa kwa Yanga tunashinda.
Mmeanza? Mlisema mnataka malaika.
Na alikuja lakini sasa hivi si anaona shughuli yake.
Sasa hivi mnasema mnataka mbingu kutoka nchi gani?
Yaani hata sayari, kwa sababu kuna sayari ya Mars, ile sayari iliyoko mbali kabisa na dunia, inawezekana kule kuna viumbe fulani vilikuwa vinaitwa almond, kitu kama hicho. Vile vinakimbia kwa kasi sana, viunde timu yake. Vije vicheze na Yanga hapa.
Mpaka amesubiri tuongee na Malaika. Malaika, kwanza hongereni kwa ushindi wa jana pia, alama 3 ugenini. Shughuli uliona?
Asante. Kwanza asante. Asante sana. Na ni shughuli, ni shughuli, na shughuli ni watu. Na kweli watu walikuwepo na kweli watu wameshuhudia soka. Ile goli bwana, mpira ulikuwa ni mzuri, lakini sio ule ambao mpira mimi nilikuwa nauhitaji. Wale Waarabu walikuwa wanacheza mpira wa kiuni. Kama uliangalia. Watu kio ukitaka kupiga pasi, kwanza ukipiga pasi wanakuletea mguu wa kichwa, yani palikuwa na mchezo ule wa butua butua.
Butua butua.
Lakini pia nikiangalia pia uwanja na pia kapeti yake ilikuwa ni mbaya. Ukitangaza mpira chini, mpira unakataa unalukaluka, yani kama chura, quick quick quick. Mwisho wa siku wao wakawa wanatumia mpira wa juu na sisi bado tukawa juu, wasema kumbe nyinyi waoni hamjui kwamba sisi ndo Simba Sports Club ni mabingwa kucheza viwanja vibovu duniani.
Sasa hivi mnataka tu alama moja muweze kufuzu.
Tayari sisi tunataka tushaipata. Yaani mpaka sasa hivi
Mmepata?
Simba tushafuzu kwa sababu tumecheza mechi nne, mechi hizi nne na tuna pointi 9. Tumepoteza mechi moja tu ugenini. Sio, umenielewa vizuri hapo? Tafsiri yake kuna neno moja nasema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ndugu yangu kwenye michuano yake amecheza mechi 4 na ana pointi 4. Yeye akacheza mechi ngapi?
4.
4 na ana pointi 4. Mpaka sasa hivi anaishi kwa dua au kwa kudra za Mwenyezi Mungu.
Lakini bado ana mechi 2.
Mechi 2.
Akishinda mechi 2 anapata pointi 10, ina maana kwamba amefuzu.
Acha nicheke niongeze siku za kuishi hapa duniani. Mwandishi wa habari anaenda kucheza ugenini dhidi ya Al Hilal au Mheshimiwa Libenge. Yule Libenge anacheza mpira wa kidunia. Yaani Toka ameanza kucheza hajapoteza dhidi ya sare ya jana. Na jana alikuwa anacheza kawaida. Umeona mwenye mpira. Hajatumia nguvu kwa sababu alijua kwamba ashafuzu tayari. Kama ilivyokuwa Simba Sports Club. Tunavyoenda kucheza mechi yetu dhidi ya wale Bravo wale, tunaenda kucheza tuna relax, tafuta sare, shughuli imeisha. Kwa hiyo kwamba Yanga kufuzu kwake inatakiwa nchi mzima Tanzania, sawa, tupige magoti wachungaji wote, sawa, si Gwajima, sijui Mwingira, sijui yule kule, sijui nani Kukwani Musa, sijui nani Mwamposa, sijui nani mzo, wachungaji wote na mashehe wote wanatakiwa waungane, wapige magoti kupiga maombi kwa ajili ya Yanga ipate kufuzu.
Mwamposa. Lakini Yanga imebadilika.
Imebadilika nini?
Sasa wanapiga mpira la Kijerumani sasa hivi.
Dada wewe nafikiri unafahamu TP Mazembe walioicheza mechi ya juzi. Wale sio TP Mazembe, wale ni wazembe. Wale nini? Ni wazembe. TP Mazembe tunaifahamu sisi sio hii. TP Mazembe safarini ndio miongoni, kwa sababu katika kundi lao wao ndio wabovu. Kama uongo niambie. Yeye ndio mbovu, ana pointi mpaka sasa hivi ana pointi 2.
Vipi?
Kwa hiyo yule ni mzembe. Mazembe mzembe mvivu. Yaani kucheza na Mazembe kumfunga uitatu usijisifie.
Bwana, kitu kinachofuata dhidi ya Bravos Angola. Mnaonaje mechi yenu ina ugumu kwa kiasi gani?
Akiuhalisia kisoka sasa. Niseme kisoka. Kisoka ni kweli. Wale Bravo ni wazuri na tumewaona mechi zao za kwao asilimia nyingi wameshinda. Ila pamoja ni timu ambayo naye pia inaruhusu sana magoli. Haijalishi akiwa ugenini au akiwa nyumbani. Kwa ina maana kwamba kwa mchezo anaocheza yule ni mchezo wake ni mgumu na anaweza kucheza mchezo wa nyumbani. Kwa hiyo kwamba Simba lazima tujiandae vya kutosha. Na sisi lengo letu ni kwenda kuandika historia. Historia ipi? Kwamba Simba ndo klabu kubwa katika vilabu vyote ambavyo viko katika hiyo shirikisho. Tunahitaji shirikisho safari hii tunalichukua tunaweka hapa stadium kwa Mkapa.
Tumalize na hili swali moja tu. Kati ya Jean Ahoua pamoja na Clement Mzize, ni nani ameimbwa sana kwa siku hizi mbili?
Ahoua ndio sauti kubwa ya watu. Hata lile goli la jana lile ni goli ambalo anafunga Cristiano Ronaldo. Na katika magoli magumu dunia hii, fuatilia sana. Wewe mwandishi wa habari, anza kuchukua kupembua magoli magumu anayefunga ni Cristiano Ronaldo. Lile goli ni goli ambayo yaani kwamba amechukua, ameliweka, yani ameitanguliza kwa kum, haijatua chini ule mpira.
Kwenye tizi mguuni kamba.
Wavu, yule kipa hajaelewa yani umepita wapi.
Lakini kuna kombora la Mzize lile.
Sawa. Sasa ile kombora la Mzize, mimi nadhani wachezaji wengi ya magoli wanafungaga kama mshakufuatilia vizuri. Tuache mapenzi. Ule mpira ni mpira ambao kwamba alikuwa anakimbia kimbia kimbia akashuti. Shuti yake imeshuti imetarget vizuri. Na magoli yale na sio magoli ya kwanza Mzize kufunga na sio Mzize peke yake. Tushamuona hata Baleke ashakufunga goli kama lile. Sawa? Kwa hiyo ni magoli ambayo ni ya kawaida ya mkimbiza mkimbizano boom. Hapana, tunahitaji magoli kama yale, huku na beki, huku na beki, mpira umekuja umetoka kifuani, haujafika chini umeweka. Hiyo ndo goli.
Sawa. Kwa mimi nimalizane na Pacome. Wewe niambie kati ya Mzize pamoja na Ahoua nani ameimbwa sana?
Mzize ni kawaida, kwa sababu hata yeye mwenyewe kamuimba Mzize, ila mimi sikumuimba Ahoua. Kwa hiyo Mzize amefanya kazi nzuri, na tukizingatia kwamba pia ni mzalendo mwenzetu, kwa hiyo sisi tunampa eko sana. Anafanya kazi nzuri, ana uwezo wa kufunga magoli katika mazingira magumu kama ya kukimbia, sio ya kutulia, na ana uwezo wa kukaba, ana uwezo, ni mtu ambaye ni mchezaji mchangamfu. Yaani ukizungumzia wale wachezaji waliochangamka kuanzia sura, mwili, kila kitu, yani wamechangamka vizuri tu.
Sura.
Kwa hiyo mimi nafikiri Mzize tumpe maua yake.
Lakini pia nasema kuna lile goli la Ahoua la kiufundi sana.
Okay, kwa sisi wapenzi wa mpira tunasema kwamba kuna magoli yote magoli mazuri, ila Mzize ni nzuri zaidi. La maua ya mwaka huu, mwaka 2025. Sisi kama washabiki wa Yanga tukiungana na TV3 tunasema tunawapa maua yao watu kama wakina Mzize. Na Ahoua sio mbaya, lakini Mzize tumpe maua yake. Tunasema TV3 ndio TV kubwa.